Na kwa upande mwingine adui alimtesa sana, adui alimtesa sana, hata hajulikani ni wangapi alijua hawakuwa na Bwana si sana. Alikuwa hajulikani, alikuwa anabeba vitu, alikuwa anabeba mizigo zake, na alikuwa sio mtu ambaye hata ukimkuta labda unaweza sarau kama unakuaga na hiyo roho. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu amembadilisha. Siku hiyo tumenyoa huko, namwambia injilisti, kimbieni kinyozi, munyoe saa hii arudi, alafu tumpeleke kanisani na Mungu atazidi kuhudumia. Na hiyo siku tumeleta mahali hapa kanisani jioni, tukakuja hapa tukaomba Mungu na akaoga mahali hapa, nikaenda kumletea nguo yangu nyumbani. Haleluya! Na akakuja kuvaa na akaendelea mbele, akakuja kuvaa na akaendelea mbele. Wapendwa, Mungu anaopenda watu wake. Bwana asifiwe sana. Na nikampenda sana huyu ndugu, na wana nampenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo nikapiga simu, Mungu akubariki sana engineer yetu hapa. Nikapiga simu kumtafutia kazi za hiyo hiyo tu, maana nimejua hakuwa kichwa alikuwa sawa kabisa, alikuwa mtu mzuri, lakini ukikuta ni kama mtu ambaye hayuko sawa kichwa kulingana na vile alikuwa, na alikuwa sawa, ni mateso tu amepata katika shetani amemtesa, lakini alikuwa mtu mzuri. Akapata kazi hiyo Jumatatu tu, mpaka leo anaendelea kufanya kazi yake na Mungu atukuzwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, hebu tuendelee kuwashika wainjilisti mkono wakati tunasema tutoke nje, alafu naona kazi Mungu ataendelea kutenda. Hata huyo naona wakati ile alikuwa ameokoka pale ya mpakani, na naona vile alikuwa anakuja Lanchawa, anakuja katika nyumba ya Mungu, na naona huwezi kujua saa hii. Kwa hiyo wapigieni makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai. Na tuendelee kuwasaidia. Kama huyu hana nyumba. Siku hiyo tukihoji akasema na miaka ngapi Namanga tangu akuje?
Sita.
Miaka 6 na hajawahi lala kitanda. Hajui ndani ya nyumba inakuwaga aje. Hajalala ndani ya nyumba hata siku moja. Kwa hiyo miaka 6 ambaye amekuja Namanga. Na ulikuja na gari au ulikuja na miguu?
Kuja tu polepole.
Kutoka wapi?
Toka Kiambu, nakujaga nafika Kisinya narudi. Sasa siku moja nikakuja kuja sasa.
Sasa alitoka Kiambu na hajawahi panda gari, alikuja tu hivyo na miguu yake ambayo Mungu amemjalia mpaka hapa Namanga. Wapendwa, watu wanateseka, na najua kuteseka upendaki kuteseka, lakini unateswa. Kwa hivyo wapendwa, tuendelee kuwaombea watu wa Mungu, tuendelee kutoka pia kuwapelekea habari njema, maana kama siku hii hatujatoka tungepata wapi huyu au hawa wanaume wote na wengine wengi. Bwana Yesu sifa. Kwa hiyo wapendwa, kama una kanyumba, ninaomba tu kama una nyumba, maana siku hizi analala hapa kanisani tukimwamini Mungu. Ni vile sina nyumba mimi, maana singesema. Kwa hiyo kama una nyumba tu na labda hautumii, ninaomba tu, maana hana mahali ya kulala. Sisi analala hapa kanisani na tunaona Mungu anaendelea kuhudumia. Ukikuta hapa anapiga magoti akiomba, kweli utajua kuna kile Mungu amefanya ndani yake. Na nataka nikwambie huyu Mungu atampeleka mbali sana katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Mchungaji, karibu pokea washirika wako. Na Mungu atatubariki sana. Kwa hiyo wapigia makofi mazuri, alafu Mungu awatende mema. Karibu sana.
Amen. Si wangetusalimia hata basi. Tujue wanaendeleaje toka wameokoka. Hali ikoje? Upi?
Hamjambo. Mimi naitwa Stephen Cairo. Nimeokoka. Mungu ni mwema. Kama sio Mungu sijui ningekuwa wapi. Nasema Mungu awabariki. Hakuna siku nilisema nitasimama ati nikiwa ati hivi ati kama mtu, hapana. Sikuwa nadhania hivyo kwa akili yangu wala kwa ni mawazo yangu sana, yaani kuwa nimeisha, lakini Mungu najua atanishikilia. Na muendelee kuniombea.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Samuel. Mimi sio mgeni sana. Ni Jumapili tu ndio sijaja. Ni mimi ndio nilikuwa niko pale mpakani. Na nilikuwa Mungu amenitoa hapo kwa maana nilikuwa mimi kweli nimeokoka, nimebatizwa. Nimesoma kipaimara nikabatizwa kule Arusha, ila shetani tu amekuja kuniingilia, nikakataa kanisa. Nikawa nikija huku nakimbizana na pesa, nasahau kanisa hadi nitakaporudi nyumbani ndio niende kwenda kuendelea kanisa. Lakini tangu siku ile mlipokuwa mmekuja pale mpakani, ndio nikaja tena nikakumbuka Mungu. Mimi kweli kipaimara nimesoma sana. Sasa nilikuwa nimekuja tu nikapotea kidogo, lakini sasa hivi nashukuru Mungu ni umenirudisha. Sawa, nashukuru.
Amen. Amen. Sitawakaribisha wapendwa, tunaendelea kuomba. Wakaribisheni katika nyumba ya Mungu. Karibuni katika nyumba ya Mungu.
Inua Yesu juu. Juu. Inua, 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 inua. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yesu ni mzuri, mwambie asante. Yeah. Yesu ni mzuri, nimwambie asante. Yesu ni mzuri, nimwambie asante.
Inapatikana katika kitabu cha Psalms chapter 30 verse 5. Zaburi 30 mstari wa 5. Naomba unisome.
Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha.
Amen. Topic yangu ya asubuhi inasema hivi, an overcoming believer. Umesikia venye neno inasema kwamba huenda usiku kukawa refu, maana kuna wengine tunaonanga usiku refu sana. Mateso inaweza kuja kwa siku moja, lakini kuna siku tu ambayo Bwana anaweza kuifanya iwe safi au iwe mpya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe. Katika hilo neno nimeandika, in every pain, sickness, poverty or all that is for a short period of time, or it's just a season. Don't rush things. Keep up your prayer and keep thanking God for everything. Amen. Kwa kila kitu ambayo inatokea katika maisha yako, mshukuru Mungu. Kwa haya yote ambayo unaona ni magumu, mshukuru Mungu. Maana hakuna jambo gumu kwa Mungu. Amen. Amen. Na katika kila jambo kuna kushinda. Victory is for those believes in Christ. Ushindi ni kwa wale wamwamini Kristo. You are victorious because you conquer something. Umeshinda kwa sababu wewe ni mshindi kwa sababu umeshinda. Amen. Amen. Ushindi ni kwa wale wamwamini nani? Kristo. Inafaa kwa kama sisi wanadamu tumwamini Mungu na tukiwa na imani ambayo iko thabiti, Mungu pia atakuwa pamoja nasi. Amen. Kitu kimoja ambayo najua ni sisi kuwa na imani tu. Let's stretch our faith, not our hands. Tuinue imani yetu, si mikono. Amen. Soma Deuteronomy 28 verse 13. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 13.
Kumbukumbu la Torati 28:13. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuiangalia na kuyafanya.
Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo na kuyaangalia na kufanya. Amen. Tukisikiliza maagizo ya Mungu na kuyafanya, tusikuwe tu wasikilizaji, tuwe pia wa kufanya. Tukiitwa kwa kazi ya Bwana, Tufanye kazi ya Bwana kwa moyo mmoja, si kusukumwa. Amen. Amen. Bwana sisikie amen. Bwana asifiwe. Tuwe wa kufanya kazi ya Bwana ili tupate kuwa, tusiwe mkia, tuwe vichwa. Amen. Maana tukiwa tunasikiliza tu itapita hapo, tutakuwa nini? Tutakuwa mkia. Amen. Tuwe vichwa vile neno la Bwana linasema. Amen.
Pepo, mkaponye wagonjwa na pia kufungua waliofungwa. Bwana asifiwe sana. Na wale 70 waliporudi, walirudi kwa furaha nyingi kwa Yesu kuleta habari. Haleluya! Kwa sababu pepo waliwatii, magonjwa yalipona, walifufua wafu, watu waliokoka. Haleluya! Yesu akawaambia, msifurahi kwa sababu pepo wamewatii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana asifiwe. Ndio huu wimbo tulioimba sasa hivi unasema, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni pa mbinguni niingie na wewe. Haleluya. Sijui kama umetafakari haya maneno. Wale 70 walifurahi sana kwa sababu pepo waliwatii, lakini furaha kubwa ilikuwa ni majina yao yameandikwa mbinguni. Bwana asifiwe. Tamani asubuhi ya leo ama mchana huu wa leo, katika ibada hii ya leo, jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. Haleluya. Kuja kwetu kanisani na kufanya kazi ya Mungu ni kwa sababu tunatazamia, tunatarajia kitu. Bwana asifiwe. Tunatarajia kwamba utakapoharibika huu mwili wenye kuharibika, nitapata mwingine kwa Baba. Haleluya. Tunaambiwa kwamba kule kuna kitabu. Yesu si mwongo akisema furahini kwa maana majina yenu yameandikwa mbinguni. Kuna kitabu kule cha uzima na cha hukumu. Bwana asifiwe sana. Ndiposa tutakuja kusimama mbele ya hicho kitabu, mbele ya kiti cha uzima, mbele ya kiti cha hukumu. Haleluya. Lakini utakuwa heri kama jina lako limeandikwa pale. Nitakuwa heri kama jina langu limeandikwa pale katika kitabu cha uzima wa milele. Nitakuwa na furaha kama sitakuwa na kujitetea mbele za Mungu. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema matendo yangu yanafuata nyuma yangu. Kwa hivyo sitakuwa na sababu ya kumdanganya Mungu kwamba mimi nilikuwa mzuri na matendo yangu yako nyuma yangu. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo asubuhi ya leo katika ibada hii, tamani jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. Haleluya. Wainjilisti, Mungu awabariki. Tutaenda katika neno. Ujumbe wangu wa leo ni kwamba kuna Mungu katika Israeli. Bwana asifiwe. Yuko Mungu katika Israeli, yuko Mungu katika sifa. Bwana asifiwe sana. Naomba nisaidie kusoma katika kitabu cha Wafalme 18, tutaanzia mstari wa 30, maana story ni ndefu, nitaenda kwa kifupi fupi sababu ya kuokoa muda. Na naomba msisinzie, naomba msitoke nje, sitawachosha, nitaleta neno kwa kifupi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, naomba mnisomee mstari, sura yake ya 18 kuanzia mstari wa 30.
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatua mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana.
Samahani. Nadhani
Wala Hezekia asiwatumainishe katika Bwana, akisema.
hiyo ya kwanza nasikia Wafalme wa Kwanza